Tunakaribisha tena kwenye chaîne yetu Mganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona makosa yenye ba jeune mingi wanafanyaka inaacha banabeba mimba au banabebesha mimba na bakubitayarisha. Mimi najua ba jeune mingi wanafanya makosa mingi sana, na ile makosa inaendana sana sana na vinye banasikiaka huku na kule. Ukifanya hivi saa ya kufanya rapport sexuel hawezi bebesha mimba. Ukifanya hivi saa unafanya rapport sexuel hawezi beba mimba na vingine. Okay? Hivi sasa ndio wenyewe mimi napenda ile makosa yote yenyewe mnafanyaka muiache. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ndio mara kwanza unaona video zetu, kwamba uklike kusabonner, uklike ku j'aime, na kama uko na question uiandike mu commentaire. Tunakumbusha kama tuko na chaîne ya YouTube inaitwa Muganga Nipe Shauri. Unaweza enda ku YouTube utaiona, utaona ma video tunatia pale juu ya kufundisha watu na kuwatosha mo ile mawazo yenye haiwezekane, inaacha banakutana na stress mingi. So kitu ya kwanza, kosa ya kwanza yenye ba jeune mingi wanafanyaka sasa bako nafanya rapport sexuel ni kufanya rapport sexuel kisha unasema wewe hautavala condom, utakuwa tu unamalizia nje, utakuwa unamalizia nje, ase pale ndio hawezi bebesha mimba. Ile ni makosa sana. Jua nini ni makosa? Parce que hii kufanya rapport sexuel, so unata maliza, so unata mwanga, unamwanga nje. Ile mule ndani unakuwa uliachamo liquide banaita liquide préséminal. Liquide préséminal ni nini? Unaona saa garçon aisha dimba, okay, aisha dimba, pénis yake ishakuwa saa muti. Kuna kwa liquide moja hivi inatafuta kwa saa likamasi, okay, iko saa mate me ya kubana inatoka kukichwa ya sex ya mwanaume, okay? Ile mate au ile liquide banaita liquide préséminal. Kwa watu wa mingi inakuwa kwamo maspermatozoidi, kwamo mbegu za uzazi, mbegu za kubebesha mimba. Donc sasa unasema sasa utakuwa unamalizia nje, jua kama sasa ulishaingiza ndani ile na ikwako ile liquide. Deja ile liquide ikwamo ile maspermatozoïdes zinaweza toka zinaenda bebesha mimba. Kisha wewe unakuwa na mwanga nje, unawaza kwa mwanga nje utabebesha mimba. Après miezi mbili msika nakia kwambia, oh chérie, unaona mimi siko naona tena, siko naona règle tena. Sasa naenda fa test anakuta iko positif. Kisha unaanza transpirer, unakosa kwa kukimbilia, unaona iko saa dunia inakugeukia saa chupa. Jua nini? Jua ulifahamu makosa. Nini sasa yenyewe unapasha fanya? So unajua kama utaenda fanya vile ya kumwangia nje. Kitu ya kwanza unapasha fanya, ifo mbele ya kwenda fa rapport sexuel, anza ukoyole kwanza. Okay? Ukishakoyola ile mikoyo yako inakuwa kwa acide yenye ina neutralizaka au inauaka zile mbegu za uzazi juu zisiende bebesha mimba. Okay? Ile ni ya kwanza. Kitu ya pili sasa, so uko nafanya rapport sexuel, unasikia unataka éjaculer. So unasikia unataka éjaculer, unatosha, unamwanga nje. Unamwanga nje. Unamwanga nje ni wapi? Ni kukitanda, ni chini, ni wapi? Uniandike mu commentaire kwenye mnamwanga kama sijui. Okay, kama unamwanga nje kwa kitanda au wapi kwenye unamwangaka, wewe ndio unajua. So unamaliza mwanga, ifo unakoyola tena. Okay? Donc kama utafanya turu kama ni 10, kama ni turu 20, uko mwanga nje unakoyola. Unamwanga nje unakoyola. Nikwambia koyola ni jua nini? Ni jua ile mikoyo ikuye neutraliser ile ma spermatozoïdes zinawekia mu urètre, mwile tuyau ya mkoyo. Juu usiende fanya tena katuru kapili au katuru katatu, kisha zile sperme zilikuwa, zile spermatozoïdes zilikuwa mu urètre zipite zinaingia ziende bebesha mimba wewe uko tuna review. Okay? Ile ni kitu ya kwanza, kosa ya kwanza yenyewe watu wanafanyaka. Kosa ya pili yenyewe watu mingi wanafanyaka naacha ba jeune mingi wanabebesha mimba na bajue, ba mingi abayue vala condom. Okay? Condom normalement unajua ke kuivala ifo nakamata kukichwa yake, kisha chéri wako anakamata kukichwa ya condom, kisha wewe unaenda huko na ivala huko na ikokoto kwa ikokoto. Si vile? Ile ni kitu moja. Lakini unakuta ba mingi hawayo ivala. Kosa ya pili yenyewe wanafaa ku condom c'est que unaenda na batu mingi wanawaza ke condom zote ziko sawa sawa, pourtant c'est pas ça. Kila mtu anakuwa, kila condom zinakuwa na taille yake. Ndio maana sio unaenda uza condom, il faut unaona condom ina correspondre ku taille ya pénis yako.
Jua nini? Au mwanamke, juu kuna na condom za wanamke, condom yenyewe na correspondre na taille ya vagin yako. Juu wanamke nao kuna kwa wako na vagin za kabambi, kuko wako na tu vagin tudogo, kuko wako na vagin za mrefu, kuko wengine wako na tu vagin tu mfupi. Bon. Donc il faut nauza condom ya kucorrespondre na vagin yako au na pénis yako. Ile ni kia pili. Jua nini il faut nauza ya kucorrespondre au yenye inaeneana na vagin yako au pénis yako? Ni juu ukiuza par exemple condom ya kidogo na uko na kipénis cha kabambi, so na fa rapport sexuel, pénis yako isha dimba sana, inapasukaka pénis, ile condom inapasukaka, kisha unamwanga ndani, unamubebesha mimba. Lakini kama unauza ya kidogo, unauza condom ya kabambi na uko na kapénis kapata hivi, itatereza, sasa inatereza, inawekea ndani na inamwanga ndani zile sperme, unamubebesha mimba. Unasikia sasa que il faut kujua condom ya kucorrespondre na grandeur au urefu au upana ya pénis yako. Kitu ingine, il faut unaona date d'expiration. Parce que pénis ma condom zinakuwa na date d'expiration. Problème ni juu mingi wanaenda ziuza, anaziuza à l'aveugle, hataona date d'expiration. Pourtant ukiona date d'expiration ishavuka, il faut unaiéviter juu yenye ishapitisha date d'expiration, ni kusema inakuwa ishaharibika, ili unaweza ile itumikisha, inaanza toboka toboka, soko nafanya ile ma mouvement de frottement, unabebesha mimba au unagonjwa sida au unagonjwa zingine ma infection. Kitu ingine à part kutumikisha condom, ingine kosa yenyewe bamingi wanafanyaka ni bamusika na wanaume, lakini hawajue calculer wakati yao, cycle yao. Okay? Wewe ulipata règle leo, ase ku masomo washakwambia fille anabeba mimba tu ku 14e jour, ku 14e jour. Ile ni mathéorie, ku pratique ni vitu vingine. Pratique kumwili ya mtu ni vitu vingine, hakuna tako vinakutania na ile mathéorie banawafundisha ku masomo. Jua nini? Juu ku masomo banawafundishaka sur base ya cycle ya 28 jours. Pourtant banamuke ba kidogo sana ndio wanakuwa na ile cycle ya 28 jours. Okay? Wengine banamuke, juu uyue cycle yako, il faut nafa 6 mois. Miezi 6 na unahesabiaka ulipata règle le 2, leo tuko le 2, ulipata règle le 2, utaongeza ipata le 30. Unaipata le 30, utaongeza ipata par exemple le 26. Unaipata le 26, utaongeza ipata par exemple le 21. Vile vile, kisha pendant 6 mois na uko nahesabia, kisha après 6 mois njo utakamataka ile madate sasa yenyewe ulikuwa naenda unaandika, njo una calculer, ok, kuanzia le 2 mpaka le 30 hivi ni 29 jours. Ok, kuanzia le 30 niliongeza ipata règle le 26, hivi ni combien de jours? Ni 27 jours. Ok, kuanzia le 26 kufika le 21 ni combien de jours? Unaenda uko na calculer, ukishamaliza unapata moyenne, unasema ok, donc hapa ni ilikuwa 27 jours, hapa 30 jours, hapa 28 jours, hapa 27 jours, hapa 26 jours. Unafanya moyenne. Ukishafanya moyenne ndio unaiwaka, ah, ok, moyenne yenyewe nimepata ni 27 jours. Kisha unafanyaka hai sasa. Juu umeshapata ile 27 jours, unakama ni 27 jours au 30 jours, ça dépend yenyewe ulipata. Wewe uanze calculer pale. Dépendamment na yenyewe ulipata sasa, njo nakamataka ile leo par exemple uliona règle, parce que unayua ke ulipata moyenne ni 27 jours, unapata règle leo, una prévoir que utongeza pata règle par exemple leo tuko le 2, donc utongeza ipata le 28, ok, le 28. Comme tongeza ipata le 28, unapata kamata ile 28 jours moins 14. 28 moins 14 inakuwa 14 jours. Kisha unaona ile 14 jours na unatokea nyuma 28, 27, 26, 25, 23, 24, 23 vile vile mpaka unapata 14 jours. Unaenda ona kama ni 14 jours, donc leo inaonekana ke kama ulipata règle leo, donc ovulation yako, siku yako ya kubeba mimba inaweza kuwa le 13, ma le 13, ma le 12 ya vile. Donc à partir ya ile le 12, il faut uarrêter rapport sexuel. Ile ni exemple yenyewe nilikupatia na utafanya kuyako ku cycle yako au ku cycle ya sheria yako. Sasa bafie ba mingi hawayuwake calculer hii, na kutojua calculer hii njina chaka ba mingi wanabeba mimba na habakubitayarisha. Jua nini? Juu hayue siku yenye atabebea mimba, hayue siku yenye, hayue fenêtre de sécurité, hayue siku yenye anaweza faire rapport sexuel, biote habiyue. Ye iko tu pale anaishi, anapumua, vingine havimuone mpaka siku yenye atabebea mimba. Siku ingine, kitu ingine yenye batu wengine habayue ni ba mingi banawazaka Bamingi wanawazaka kuko tu siku moya yenye musika anapasha beba mimba, siku zingine haizi beba mimba. Ile yote ni makosa na ndio naacha bamusika mingi wanabeba mimba zenye bakutayarisha, au bamingi sana beba mimba anaenda avorter sana avorter.